Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nakuletea elimu mjarabu sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya kidunia, matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Lakini leo nawaletea elimu ambayo itasaidia watu wengi sana, kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Leo nakuletea mti mjarabu sana. Mti huu, hizi ni mbegu zake. Mti huo unaitwa rufyambo, wengine wanauita ushanga wa bibi, wengine wanaita jicho la kunguru. Sisi tunauita mtulutulu. Watu wa Tabora tunauita mtulutulu. Hii hapa ambapo unakuta ni chekundu na kina alama ya nyeusi, yaani unakuta huku kuna wekundu na huku kuna weusi. Ni hiki hapa. Nadhani umekiona vizuri. Hii ni dawa mjarab sana. Ni dawa ambayo inasaidia watu wengi sana sana sana, na ina mambo mengi. Yaani nikisema nianze kuelezea leo siwezi kumaliza leo, ila nitakuwa na utolea vipindi vyangu tofauti tofauti na maelezo tofauti tofauti. Kwani leo nataka niwape maelezo au niwape elimu kubwa sana kwa watu ambao watakuwa na changamoto hizi. Wakitumia hizi dawa basi watatatua changamoto zao na watasaidiwa na hii dawa bila shida yoyote. Hii dawa ni kubwa sana, kubwa sana sana sana, na ina nguvu kubwa kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na wachawi, wanasumbuliwa na biashara zao haziendi, wanasumbuliwa kutokuwa na kinga mwilini. Hata kama unakuwa una kinga lakini bado mwili wako hauko vizuri, umetembea kwa waganga lakini bado hujajikinga kama inavyotakiwa kukingwa na hii dawa. Hii dawa ni mjarab sana. Ukipata kinga yake, ukitumia hii kinga, watakuwa na kuloga lakini dawa zao zinakuwa hazina nguvu. Ukitumia hii kinga ambayo nakuonyesha hapa, kinga ya rufyambo, kinga ya mbegu ya rufyambo, kinga ya mbegu sisi tunaita mturuturu. Kila mkoa waga wana majina yao, kila sehemu waga wana majina yao. Kupata huu mti ni rahisi sana kwa miji ambayo imeendelea, maduka ya asili, maduka ambayo wanauza madawa ya asili, lazima hizi dawa utazikuta. Wewe ulizia tu, nataka rufyambo, nataka ushanga wa bibi, au nataka jicho la kunguru au jicho la simba, yote ni majina yake. Hata ukiita mturuturu kwa watu ambao wanauelewa, basi watakupatia hii dawa. Tuanze kwa wale ambao watu wanasumbuliwa na biashara zao, biashara zao haziendi, biashara zao zinakuwa hazina mvuto. Kila siku wewe unawaza, mimi nifanyeje kuhusiana na biashara yangu, biashara yangu haiendi. Kila siku wewe ni mtu ambaye unawekeza pesa kwenye biashara, lakini unakuta biashara zako haziendi. Utawezaje kutumia hii dawa ili uweze kuweka mvuto kwenye biashara yako? Chukua hizi dawa au hizi mbegu. Ukishachukua hizi mbegu, zitwange. Jinsi ya kuzitwanga hizi mbegu ili upate unga, huwezi kuzitwanga hivi hivi. Chukua chungu chako, ziweke kwenye moto mkali. Chungu weka kwenye moto mkali, ziunguze kwenye chungu, kisha ziwe nyeusi. Ukimaliza hapo, nenda ukazitwange upate usembe mweusi. Ukishapata ule usembe wake mweusi, basi tafuta na majani yake yaanike. Ukishayaanika, twanga. Ukishatwanga, basi pata ule unga wake, changanya kwa pamoja. Nenda kwenye biashara yako. Ukishafika kwenye biashara yako, nuiza. Ukishanuiza, basi nenda ukaifunge pale kwenye biashara yako. Vuta wateja popote pale wafike kwenye biashara yako. Hakika biashara yako itakuwa ni yenye mvuto mkubwa sana. Kona zote za sehemu ambayo inakuzunguka wewe, utakuwa ni mtu ambaye kama biashara ulikuwa unauza kidogo, unafanyeje, lakini utakuwa ni mtu ambaye unakaa foleni ya wateja kwenye biashara yako bila mfano wowote, kuliko mtu yoyote ambaye ashaye kusimama kwenye ile biashara mtaa ule ambao wewe umesimama. Hakika nakwambia, ukitumia hii dawa itakusaidia sana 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 kwenye biashara zako.
Chukua hii dawa, nenda ukafunge pale kwenye biashara yako, huku unanuiza manuizi ambayo wewe unayaona yanafaa. Changamoto ambayo unaipitia, basi nenda pale kanuize. Hakika biashara yako itakuwa yenye mvuto mkubwa sana kupitia hii dawa. Kwa wale watu ambao wana changamoto za kinga mwilini, hii tunaenda kwa wale watu ambao wana matatizo ya kinga. Hii dawa ni mjarab sana. Kwa wale watu ambao wenye matatizo ya kinga, kutokuwa na kinga mwilini kwao, mwili wao unachezewa kila siku. Yaani wewe mwili wao wachawi washaufanya punching bag, majini ndo hifadhi yao, mwili wako washaugeuza ndani kwako kwenye mwili. Yaani wewe mwili wako ndani ndo nyumba yao, ndo kila kitu chao. Majini washaweka makazi makuu kwenye mwili wako. Wachawi washaweka ndo kwamba wewe ndio kiti chao, wewe ndo mtumwa wao. Basi tumia hii dawa kwa ajili ya kukusaidia na kukutatulia mambo yako na kukuwekea kinga ambayo mchawi mwenyewe hawezi kukugusa. Hata kama ukilogwa na mtu yoyote, zile dawa zitatengenezwa, zitafanya, lakini zitageuka tu maji, hazitofanya kitu chochote kwenye mwili wako. Dawa hii, ili kuitengeneza hii dawa unafanyeje sasa? Vile vile usage huu hizi mbegu zake upate unga ule mweusi, na kusaga kwake ni lazima utie kwenye chungu. Kishatia kwenye chungu kwenye moto mkali, iungue. Kishaungua basi nenda ukatwange kwenye kinu au saga kama unavyosaga vitu vingine, ila hakikisha unapata unga mweusi. Tafuta mbegu za mnyonyo pia vile vile zitwange, pata unga wake. Tafuta mbegu za mti mmoja unaitwa mbanga. Ule mti una kanuni moja. Sawa, ule mti una kanuni moja. Una uwezo wa ule mti ukawa ni mkubwa, umeota, sawa, lakini baadaye ukakauka, lakini kule juu ya mti kwenye kilele kile cha mti, lakini bado unachipua. Huo mti unaitwa mbanga. Japo hiyo miti ya hivyo iko mingi, lakini huo mti unaitwa mbanga. Ni mti ambao una sifa ya kukaa miaka mingi sana. Ni mti ambao kwanza ni mgumu. Moto wake waga hata zile kuni zake ni kali sana. Yaani zile kuni hata kwa mfano sisi tuliokulia maisha ya kijijini, ukitumia kwenye sufuria, sufuria haliwezi kudumu. Yaani sufuria lenyewe linayayuka. Huo ndo moto wa mbanga au mti wa mbanga. Chukua zile mbegu zake, changanya. Twanga na penyewe upate unga, changanya kwa pamoja. Hiyo ni kinga ya mwili. Anza kuchanja kwenye maungio yako yote ya mwili unaojua wewe ni maungio ya mwili, huku unanuiza manuizi yako. Hapo ndani kuwe kuna mbanga, kuwe kuna mnyonyo, kuwe kuna huu rufyambo. Hapo hakuna mchawi ambao atakuingilia kwenye mwili wako. Hakuna mchawi atakayekugusa kwenye mwili wako. Chanja huku unanuiza masuala yako. Nuiza tu masuala yako unayoyahitaji kwenye mwili wako uwe. Uwe ni mtu wa namna gani, uwe mtu wa namna gani, nani. Yaani hautogusika na mtu yoyote kwenye maisha yako ukitumia hii kinga ya mti huu wa rufyambo ambao umechanganywa na mnyonyo pamoja na mbanga. Hakika nakuelekeza, sehemu nyingine utaenda utatumia gharama kubwa sana, kwa sababu kinga hii kuipata na kuitengeneza yake si kitoto. Kinga hii ni kubwa sana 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 sana. Ila ukitengeneza kinga hii utakuwa ni mtu ambaye huwezekani watakutupia majini, majini yatageuka kwa maji. Watakutupia sijui uchawi, yani hakuna ghasia yoyote ya kishirikina itakukuta kwenye maisha yako ukiwa unatumia hii dawa. Na kusisitizia, hii ni kinga kubwa sana. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya mahusiano, ndoa haziendi sawa kama ipasavyo, kama utakavyo, ndoa inasumbua. Kila siku wewe mnagombana kwenye nyumba, kila siku wewe na mtu wako, mume wako au mkeo hamuelewani, kuna kitu ambacho hakiko sawa katika yenu nyinyi wawili. Leo nataka niwaunganishe sasa. Unataka mmoja wake awe chini, Kati ya mmoja awe chini, asikilizwe. Hii ni zaidi ya limbwata. Yaani katika malimbwata yote ambayo ushawahi kutumia, sasa hili ni limbwata kiboko ya malimbwata yote ambayo wewe tayari ushayatumia. Yaani hii ni kiboko ya malimbwata ambayo yote ushawahi kuyatumia wewe. Ili kumshika mkeo au kushika mume wako, yani kumshika mkeo au mume wako, yani hii ni zaidi ya limbwata. Utawezaje kumshika? Tafuta mnamata, zile mbegu zake, sisi tunaitaga vishikanguo. Mnamata, sawa. Ukishachukua ule mnamata, usage upate unga wake. Chukua na huu mturuturu au rufyambo, sawa. Huu ukishauchukua basi saga pia, na jinsi ya kusaga nadhani nishaelekeza, ili upate unga wake mzuri, ili upate unga wake ambao utaweza kukusaidia na kirahisi zaidi. Ni lazima uweke kwenye moto mkali, chungu ambacho unajua kabisa kwamba hiki chungu kinashika moto kwa haraka na kinaweza kubabua kitu kwa haraka. Chungu chochote kile, mradi kinaitwa chungu. Basi unaweka hizi mbegu zako. Ukishaziweka hizi mbegu zako, weka moto wako mkali pale, moto wa aina yoyote, mradi tu hizi mbegu ziungue. Kisha zisage upate ule unga mweusi, changanya na mnamata. Ukishachanganya na mnamata, basi tafuta asali yako, nuiza yale maswala ambayo unayataka wakati unazichanganya hizi dawa. Nuiza maswala ambayo unahitaji wakati unachanganya hizi dawa. Ukishanuiza basi subiria wakati wa tendo, wakati wa lile tendo la ndoa unasubiri, uwe baba uwe mama, wakati wa lile wa tendo ndo unasubiri. Kama ni mwanamke unachukua dawa kidogo tu, sawa. Ukishaichukua ile dawa basi unaenda unaipaka kule kwa bibi, huku unanuiza maswala yako ambayo wewe unayaona yako sawa. Unapaka kule kwa bibi, huku unanuiza maswala yako yote unayoyaona wewe hayapo kwenye ndoa yako. Hakika akishakuingilia tu kashajifunga kabisa kwako, hatosikia mtu yoyote, hatoona mtu yoyote. Kama ni mwanaume, yani kwa mwanamke mwingine hatosikia jambo lolote lile zaidi ya kwako wewe mwanamke. Yani sauti yako wewe ndio itakuwa ni ya mwisho na ya kwanza. Hatakuwa na hisia na mwanamke yoyote yule zaidi ya kwako wewe. Hata wewe mwanaume ni hivyo hivyo. Unasubiria wakati wa tendo. Sasa umeshamwandaa mtu wako, unachukua hii dawa, unaipaka, unanuiza makusudio ambayo wewe unahisi unayakosa kwa mtu wako, kwa mkeo. Basi ukishamaliza muingilie. Hapo unakuwa umemaliza kila kitu. Hivyo ni vitu ambavyo kuvipata kwake inakuwa ni ngumu sana. Kupata vitu kama hivi ninavyowaelekeza, hivi ni vitu ambavyo mimi siungiungi. Nawaambia kitu ambacho kishafanyika, na hii dawa mimi nawapa watu wengi sana. Hii ni dawa ambayo mimi nawapa watu wengi sana. Yaani katika dawa ambazo kuu ambazo mimi nikizitoa, na hii lazima itakuwepo. Kwa wale ambao wanahitaji malimbwata, wanahitaji mivuto, hii dawa lazima itakuwepo na inasaidia watu wengi sana. Na ndio maana nakusisitiza kwa wewe mtu ambaye una matatizo kama haya, tumia hii dawa, itakusaidia sana sana sana. Huu mti una kazi nyingi tofauti tofauti, una mambo mengi tofauti tofauti. Huu mti una uwezo wa kutengeneza kinga ya nyumba kubwa sana. Hii mti una uwezo wa kwa wale watu ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, una uwezo wa kuwatibia nguvu za kiume. Kwa wale watu ambao kabisa hawana uwezo kabisa wa kusimamisha kabisa, yani kule kwa babu ndo tayari kabisa pameshakuwa, yani hapawezi hata kudalili ya kusimama. Ukitumia hiyo dawa, ule mti wake, mizizi yake itakusaidia sana. Na natupenda niwape ushauri mmoja. Napenda sana niwape ushauri mmoja. Kwa wale watu ambao wanahitaji huu mti, Uwasaidie mambo yao. Basi jitahidi. Huu ni mti ni mdogo sana, yaani ni mdogo mno. Huu mti ni ka mti afu kanaenda kanatambaa, afu ndo kanakuja kutoa matunda. Sili mti, ni kamti ambapo kana uwezo wa kutambata kwenye nyumba yako ikawa kama maua. Tafuta hizi mbegu zake tu, nenda ukapande kwenye nyumba yako. Inasaidia mambo mengi sana. Nataka niongezee kitu kizuri sana kwa wale watu ambao wanakuwa na matatizo ya pressure. Pressure inasumbua watu wengi sana. Unachukua hii mbegu moja. Chukua hii mbegu moja, nadhani umeiona hii mbegu. Wale watu wenye matatizo ya pressure, kila siku asubuhi ukiamka, tupia mdomoni kamoja kameze na maji, kama kidonge tu. Tupia meza, tupia meza, tupia meza. Kama una matatizo ya pressure, umeua pressure yako. Hiki tu chenyewe unaenda kuua matatizo yako yote ya pressure. Hiki ni zaidi ya kidonge hiki hapa. Kwa wale watu ambao wenye matatizo ya pressure. Pressure ya aina yoyote hiyo, ya kushuka, ya kupanda. Pressure ya aina yoyote ile, unaenda kuua matatizo yako yote ya pressure. Hii ina mambo mengi sana. Kama nilivyoelekeza kwamba nitakuja kutolea tena somo lake muda ambao sio mrefu kwa ajili ya kuendelea kuichambua huu mti, kuelekeza mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi kupitia huu mti wa Rufyambo. Sisi ambao tunaishi mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, kijiji cha Kondamoyo, tunauita mtulutulu. Ni mti ambao unavutia sana. Ukiwa polini, ukipita polini, ni lazima ukiuona huu mti lazima utakatiza. Ndio maana nakushauri chukua huu mti kapande kwenye eneo lako la nyumba yako, hata shambani tu upande tu. Kwa sababu huu mti yani wenyewe waga unakuwa tu, unaenda taratibu, unaenda taratibu. Hauna shida, ni kamti kadogo kadogo sana na unakuwa kwa haraka sana. Sipendi niwachoshe. Mimi naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu, kulike na kucomment. Kunifuatilia kwenye peji zangu tofauti tofauti. Ukiingia TikTok napatikana kwa jina la Dr. Omari. Ukija Facebook napatikana kwa jina la Dr. Omari. Ukiniona pale Dr. Omari basi tuma tu message, tutawasiliana. Ukiwa ndani ya nchi au nje ya nchi, kunipigia kwangu mimi simu, iwe WhatsApp iwe njia ya kawaida, namba yangu ni hii hapa. Bonyeza alama ya jumlisha 255 6 8 45 41 887. Hiyo mimi namba yangu inapatikana masaa 24. Ukiona sijajibu message, ukiona sijapokea simu umenipigia, basi tambua nipo na wagonjwa, nipo na wahudumia, nipo kwenye kazi. Basi inshallah mimi niwatakie siku njema inshallah na usikilizaji mwema, nawapenda nyote. Vile vile vipindi vijavyo nitaelekeza kuhusiana na huu mti, nitaelekeza kuhusiana na jinsi ya kutibu maradhi tofauti tofauti kupitiana na huu mti. Mimi niwashukuru sana kwa kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Asanteni sana na karibuni nyote.